فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Amma ba'd. Mgeni wetu mahshum, maana mgeni wetu leo katika hadhara hii ni Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdaliya almaarufu kama Al-Kishki au Kishki. Maana maneno haya lazima uyatamke kama yalivyokuja bwana. Pamoja hapa tunaye Sheikh Zakaria bun Sheikh Musa Athman Kagimbo ambaye ametufanyia kazi hii. Tumesha jaribu mara nyingi kumkaribisha Sheikh Kishki katika shughuli zetu hapa, hatukuweza kufanikiwa, lakini tukushukuru Sheikh Zakaria, ulipokwenda siku moja Mwenyezi Mungu akaweka kwako, ukazungumza naye, ukamwalika na yeye akakubali, ukaja naye na akaweza kufika katika mkoa wetu wa Kagera. Sisi tunataka kukazana kuona kwamba Waislamu wote tunakuwa kitu kimoja, kama hivi mlivyokaa hivi leo, haipendezi? Sasa baada ya hapa taabu ya nini? Mimi niwaombe insha Allah, nadhani ujio huu utakuwa umetuongeza nguvu za kuelewa kwamba sisi ni Waislamu na jambo letu la Kiislamu tukitaka tunaweza kulifanya kwa nguvu moja na kwa umoja wetu. Sasa niweke utaratibu. Mnajua hapa Sheikh Kishki, watu hapa wana uchu wa kukuona. Hata sasa hivi wananambia mbona umalizi wewe, tunakujua. Lakini na mimi nasema nimepata nafasi, ngoja niitumie. Mgeni njoo. Na mimi nipone jamani. Hivi kuwahutubia nyote mkiwa mmekaa hivi ni vibaya?
Kwa hiyo nitawaomba wenye vyombo sasa, akiamka kusimama kuzungumza, mtege vyombo vyenu mkae chini, watu kule waweze kumuona. Kama mtu hana cha kuwekea basi atachuchumaa chuchumaa, lakini awaache watu kule wamuone. Naona wakina mama kule ndio wana uchu zaidi, maana wakina mama wanakaa mbali. Lakini nimalize nikikwambia Sheikh Kishki, Mzee Mwinyi, nikusomea haya ya mzee, hadithi ya Mzee Mwinyi rais wetu. Alisema kullu zama kitabu, kullu zama kitabu, kila zama ina kitabu chake. Na mimi nimeongeza ubeti pale, nasema wa kullu zama duat wa duatu hazi zaman Sheikh Nuruddin Kishki inshallah. Nasema maneno haya sitani. Sheikh Kishki, ukiuza kanda, ukimkuta mtu anayeuza CD za Kiislamu asiwe na CD ya Sheikh Kishki, nadhani hajauza vizuri. Nilikuwa naangalia walizozikusanya pale, hata wewe ukifika pale uzijui, unaweza ukajua nilisemea wapi haya. Lakini nikwambie jambo lingine kubwa zaidi, mpaka wamekupenda na kukuingiza kwenye mitandao yao ya simu. Nasikia mtu simu yake inasema Dar es Salaam, mji wa walala, sijui walala maji, sijui ambao hawaishi kulalama, hawamalizi kuhamahama. Yani unakaa unacheka, mimi nasikiliza nao watoto pale nyumbani, unasikia simu zao zinashirikisha. Kwa hiyo hili si jambo dogo. Kuna watu wako hapa duniani anakaa ametega sikio wamseme, hawamsemi. Hawapo wao. Mtu anaanza Januari mpaka Desemba hakuna aliyemsema. Hauko katika CD, hauko katika redio, hauko katika nini. Sasa wewe unaingia kwenye mitandao ya simu bwana. Nadhani Mwenyezi Mungu atujalie, akupe kila la kheri, akuongezee nguvu, na kwa kuwa kazi hii umeianza ukiwa kijana, Mwenyezi Mungu akupe uwezo na moyo, usivunjike moyo. Hawatakuachia mashekhe wenzio. Mashekhe wenzio bwana wakuachii bwana, watakusomea aya, watakufedhesha nini, maneno mazito mazito. Wewe wakisema hayo useme sasa hii ndiyo generator inanisukuma kwenda mbele. Lakini wakikusema ukaanza kuwajibu, wewe usijibu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waze, anasema hivi, sijui ametokea wapi? Umetokea wapi? Kwani wewe umetokea wapi? Nyote mmetokea njia moja, mimbaini sulbi wa taraibi. Sasa tukija huko wewe sasa ukupata basi shukuru na wewe. Kwa hiyo wewe ukisikia hayo ndicho chakula cha maduati. Uzidishe moyo, na ninyi ni waombe mnaye mtafu. Na mtume alikuwa nao, walladhina amanu bihi wa'azzaruhu. Lazima upate muazzar. Usipopata watu wa kukinga wenye vifua kama hivi utaanguka bwana. Na mimi ninao. Ukitaka uongozi huu na wewe uandae wa kukuazir. Ngoja shekhe tumbane kidogo yule, wanasema msimbane. Nenda mkambane wawili wawili, huyu asimame huku na asimame huku. Mweka katikati hivi. Toka hapa naambia we. Sasa na ninyi msaidie aweze kufikisha maneno haya. Tumemuona Rwanda, tunamuona kila sehemu, ili mwekee nguvu aweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema wote. Tumempeta msemaji, tumpe nguvu, tumsaidie, na sisi Waislamu tumsikilize sasa. Baada ya haya narudia, wenye vyombo vya habari, nipe nafasi, nipe nafasi nimkaribishe. Kama mnataka viti, mpate viti mkae hapa. Wanaweza wakasaidia, watafutie viti wakae hapa. Nasema ndio utaratibu wangu, mkae nimkaribishe. Leta kiti cha mzee Rushato.
Useti hapa. Ehe. Setini sasa. Sasa wanasema manzi teraia. Yaani mtu ambaye shujaa yule hawi mrefu. Sasa na watu kule watakuja kuangalia, mimi wananiona vizuri, sijui watakuona vizuri. Kwa hiyo jamani, namkaribisha aweze kuzungumza na Waislamu. Karibu Sheikh Nurdin Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Kafani fakhran an akuna laka abda, وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam, shekhe wetu, shekhe wa mkoa huu wa Kagera, Sheikh Harun, shekhe wetu wa wilaya ya Muleba, Sheikh Zakaria, mashekhe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, maimamu na taasisi mbalimbali, kwanza kabisa ninaamini kuwa nyote ni wazima. Tasipota mwaguma mwakora muno. Alhamdulillah, siku sita tu shekhe nishakuwa muhaya.
Nimesikia mimi nimekwambia.
Wallahi leo mimi nina furaha kubwa mno isiyokuwa na kifani. Na kwa nini nisifurahi wakati leo niko na wapenzi wangu kwa ajili ya Allah, niko na ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika iman, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika katika mkoa huu wa Kagera, pamoja na kupata mialiko mbalimbali siku nyingi, maeneo mbalimbali, katika kongamano mbalimbali, lakini Allah hakuniandikia kufika kipindi hicho, bali ameniandikia nifike mwezi huu wa kwanza mwaka huu mpya 2014. Ndugu zangu, ziara yetu ilianza katika wilaya ya Muleba pamoja na vitongoji na mitaa na vijiji mbalimbali. Na siku hizi tumekuwa wenye kupenda mno kuenda maeneo ya vijijini, lakini pamoja na yote hayo tukasema tusipofika hapa Bukoba mjini basi itakuwa sawa kabisa na hatukufika katika mkoa huu wa Kagera. Pamoja na kwamba ziara yetu ni fupi, ina maana tuko nanyi ni leo tu, na leo hii hii Allah akitujalia tunatakiwa tukalale pahala pengine kwa ajili ya khutba ya Ijumaa nje kabisa ya wilaya hii au manispaa ya Bukoba. Lakini Nilimwahidi shekhe wa mkoa Sheikh Harun, Allah muhifadhi na wahifadhi mashekhe zetu wote, kwamba tutapanga sasa safari siku nyingine kwa ajili ya wilaya hii au manispaa au jiji hili la Bukoba. Ndugu zangu, kutokana na uchovu na safari ya muda mrefu kwenye gari na hali ya baridi tuliyokutana nayo maeneo ya Muleba na vijiji mbalimbali kidogo imeniathiri hata kupata fursa nzuri ya kuandaa zawadi iliyo nzuri, bimaana nasaha iliyo nzuri kwenu, ilibidi niandae haraka haraka. Ina maana mtaniwia radhi kwa namna moja au nyingine, inabidi sasa niandike baadhi za dondoo katika muhadhara au nasaha ambazo nitawapa katika siku hii ya leo. Nimependa kwa taufiki ya Allah niwafikishie anwani isemayo Tahrimu al-Ghiba. Tunaweza tukasema Kiswahili anwani hiyo nimeiita hivi: uharamu wa kula nyama ya Muislamu. Uharamu wa kula nyama ya Muislamu. Ndugu zangu, sisi sasa hivi tupo katika zama za mwisho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zile dalili na alama na ishara zote za kiyama zile ndogo ndogo alizotuelezea zimekwisha tokea na zimekwisha dhihiri. Hivi sasa tunachosubiria ni zile alama 10 kubwa za kiyama, ambapo katika riwaya Mtume anasema itakapotokea alama moja tu zitafuatana kama vile mtu amekata uzi wa tasbihi, zile shanga jinsi zitakavyofuatana. Nahnu fi zamanin asir, tupo katika zama ngumu sana ndugu zangu Waislamu. Nahnu fi zaman asbaha alma'rufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan, tupo katika zama ambazo mema zimebadilishwa, zinaonekanika kuwa ndio maovu mabaya, na mabaya ndiyo inaonekana kuwa ni mema. Tupo katika zama ambazo sisi wanadamu ule utu umetutoweka, tumebaki kuwa wanadamu wa sura na kiwiliwili, undani tumekuwa kama wanyama. Tumekuwa wengi wetu ni waathirika wa magonjwa mabaya sana ya kutopendana, ya kuchukiana, ya kupakazana matope, ya kuhusudiana, ya kufitiniana, kiasi ambacho leo Waislamu wanaosali sala tano, kuna Muislamu anatamani Muislamu mwenzie anayesali naye sala tano aharibikiwe na pengine afilie mbali kabisa. Na ndio maana moja ya sababu zinazotupelekea Waislamu zama hizi letu linashindwa kuwa moja, tunashindwa kuwa kama mwili mmoja, tunashindwa kuwa kama jengo mmoja, tunashindwa kuwa walioshikamana, waliokamatana, wanaothaminiana, wanaonyenyekeana kama ambavyo walivyokuwa wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zama hizi kuna gonjwa linaitwa gonjwa la kula nyama ya Muislamu. Afadhali yule mchawi anayekula nyama ya mtu live kulikoni huyu anayekula nyama ya Muislamu. Kula nyama ya Muislamu kukoje? Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, Hadithi nambari 2001, aliwauliza siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama masahaba zake swali moja. Aliwaambia hivi, atadruna malghiba? Hivi nyie wanafunzi wangu masahaba zangu mnajua ghiba? Yani kula nyama ya Muislamu, yani kumsengenya Muislamu. Masahaba kama kawaida yao, ikiwa jambo hawalifahamu haraka kabisa wanalirejesha kwa Allah na mtume wake. Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaojua zaidi, sisi hatufahamu maana ya ghiba, yani kusengenya, yani kula nyama ya Muislamu. Mtume kama mwalimu akawaambia hivi, alghiba dhikruka akhaka bima yakrahu. Ghiba, kusengenya, kula nyama ya Muislamu, maana yake kumtaja ndugu yako Muislamu, kumzungumzia ndugu yako hali ya kuwa hayupo na hali ya kuwa yeye anachukizwa na yale mazungumzo ambayo umemzungumza. Masahaba wakastuka, wakasema, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu? Walikuwa wanatafuta kusoma masahaba, wakamwambia, ewe mtume wa Allah, hivi ikiwa ninamzungumza ndugu yangu asiyekuwepo kwa sifa ambazo yeye hazipendi, kwa maneno ambayo yeye hayapendi, lakini sijamzulia uongo, sijamsingizia, nilivyozungumza, nilivyomzungumza ndivyo alivyo, je, nitakuwa nimemsengenya? Maskini ya Mungu, hao walidhani ukimzungumza Muislamu mwenzio ambayo hayupo kwenye kikasi kile, katika kikao kile, katika jobless ile, ukamzungumza kwa ukweli kwamba alivyo ndivyo ulivyozungumza, hukuongeza hukupunguza, hiyo sio mbaya, walidhani hivyo. Mtume akasema, in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabtah, ikiwa utamzungumzia ndugu yako Muislamu ambaye hayuko na wewe na ukamzungumzia kwa mambo ambayo yatamchukiza, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tabia ile uliyomzungumzia anayo kweli, Mtume anasema hapo pia utakuwa umemsengenya, umekula nyama yake. Wa in lam yakun fi akhika ma taqulu faqad bahattah, na ikiwa unamsengenya, unamzungumzia kwa mambo ambayo hanayo, hapo pia utakuwa umemsengenya pamoja na umemdhalilisha. Leo illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu. Kuanzia mimi ninayezungumza mpaka wewe unayenisikiliza, waliookoka na usengenyaji ni wachache sana. 99.9% ya Waislamu wa zama hizi tunatafunana, tunakulana, tunasengenyana. Na wanawachuoni wanasema alghiba min adh-dhunubi au min kabairi dhunub, usengenyaji ni katika madhambi makubwa kabisa. Ndugu yangu Muislamu, tunafahamu sote riba ni kitu kibaya sana, si ndio? Riba ni kitu kibaya sana, sawa ndugu zangu? Mtume anasema wakati anaizungumzia riba, unaweza kushangaa, mbona Sheikh katoka tena kaenda sehemu nyingine, narudi mimi mwalimu nitarudi tena. Anasema arriba 72 baba, Riba ina milango 72. Adnaha, mlango ulio, tuseme Kiswahili kizuri vipi Sheikh? Ule mlango ambao ni wa chini kabisa, mdogo kabisa katika milango 72, an yankiha arrajulu ummahu, ni sawa na mtu amemwingilia mama yake mzazi. Ndio wa chini kabisa huo. Na Waislamu wa zama hizi pia tunajihusisha na riba siku hizi kwa kutafuta maisha bora. Masahaba wakasikitika, yani dhambi ndogo kabisa ambayo mtu anaipata katika riba ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Je, ule mlango wa kwanza kabisa kwa ukubwa ikoje? Akasema hili limewashangaza, nataka niwashangaze zaidi. Wa inna arba riba an yaqa'a ar-rajulu fi 'irdi akhihi almuslim, na kile kilichokuwa kibaya zaidi na dhambi iliyo baya zaidi kuliko riba, riba ambayo ndogo yake sawa na kumwingilia mama mzazi, acha ile kubwa kubwa yake kabisa. Basi Mtume anasema iliyo kubwa zaidi kuliko riba ni mtu kunyanyua ulimi wake na kumsema Muislamu mwenzake vibaya na kumpaka sifa ambazo hana na kumtia dosari na kumtia doa na kumpaka matope. Hilo ni kubwa kuliko hata kumwingilia mama mzazi. Waislamu wengi riba tunaiogopa siku hizi, mashallah. Ukisikia hadithi ya riba ndogo yake kabisa, ile dhambi ya chini sawa na kumwingilia mama mzazi, watu wanasikitika. Lakini tumesahau ya kuwa hiyo riba yenyewe ni cha mtoto mbele ya yule anayemsema vibaya Muislamu mwenzake. Na ndio maana Allah katika suratu Al-Isra anasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Ewe Muhammad, waambie waja wangu ya kuwa daima wazungumze maneno yaliyo mazuri, maneno ambayo hayawapatii madhambi. Kwa nini? Shetani siku zote anachunga vinywa vyao, ndimi zao, anataka achukue neno iliyotoka katika kinywa cha ndugu yake kisha aweze kuwagombanisha baina ya Waislamu wale. Ndugu yangu, leo tunaishi na walaji wa nyama za Waislamu wenzao. Hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad na al-Imamu Tirmidhi katika Sahihu Jami'i yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haya, sikiliza vizuri. Atakayehudhuria kwenye kikao au alikuwepo sehemu kisha kamsikia mmoja ya wale waliopo pale anamsema Muislamu mmoja ambaye hayupo kwenye kikazi kile, kisha akamwambia hatuko tayari kusikiliza usengenyaji, hatuko tayari kupata dhambi, na sisi tumesikiliza unavyomsema vibaya Muislamu mwenzetu. Uislamu haujaagiza hivyo. Kwa nini unatuambia mapungufu yake ili iweje? Sisi ndo nani? Kama una nia njema na Muislamu mwenzio, nenda kamfate, kampe nasaha juu yale mapungufu uliyoyaona ambayo anayo. Kitendo cha kumtetea yule Muislamu asiyekuwepo, huwa unamjua au humjui. Kitendo cha kumnusuru huyo anayesengenya, anayekula nyama ya ndugu yake. Mtume anasema radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Atakayemzuia mtu mwingine asimseme vibaya, asimchafue ndugu yake Muislamu, asimsengenye Muislamu mwenzake, akamwambia hapa hatutaki maneno kama haya, kile kitendo cha kumtetea, basi wewe umefanya kwa maslahi yako. Siku ya Kiyama Allah naye atakuepusha na moto siku hiyo ya Kiyama. Yani unapata kinga ya moto kwa kile kitendo cha kumzuia Muislamu mmoja asimsengenye Muislamu mwingine. Lakini leo tathmini inaonyesha Kwenye vikazi vyetu mtu mmoja anaweza akanyanyua ulimi wake akamchambua kama mchele Muislamu mmoja asiyopo pale, kikao chote kikao kinacheka na kinafurahi, na wengine wanachangia, kweli uliona, kumbe umeligundua hata wewe, hata mimi nimeliona hilo. Hakuna wa kumkataza mwenzake makosa makubwa kama yale. Umar ibn Abdul Aziz ni mmoja katika wajukuu au watukuu au tunaweza tukasema vilembwe vya Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika ukhalifa wake siku moja walimtembelea watu kama ambavyo watu wanapenda kuwatembelea makhalifa. Watu wakapewa matunda, wamekirimiwa maji, juisi, vyakula. Akawa na yeye ameshughulika, anazungumza na watu wengine, na wengine wamekaa peke yao wanazungumza kwenye kikao kile ndani ya sitting room yake. Akamsikia mmoja katika Waislamu ndani ya nyumba ya Amirul Mu'minin, Khalifatu al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, mmoja ya waumini anamsengenya Muislamu mwenzake ambaye hayupo kwenye kikao kile. Umar ibn Abdul Aziz alichofanya ni kumwambia, aqatalta al-yahuda, hivi wewe nikuulize swali moja, umeshawahi kupambana na Mayahudi? Akasema hapana. Aqatalta an-nasara, umeshawahi kupambana na Manasara? Akasema hapana. Aqatalta al-mushrikin, umeshawahi kupambana na washirikina? Akamwambia hapana. Akasema subhanallah, yaslam minka al-yahudi wan-nasrani wal-mushrik wala yaslamu minka akhuka al-muslim. Akamwambia subhanallah, mimi nasikitika. Kwa nini? Myahudi amesalimika kwako, Mnasara amesalimika kwako, mshirikina amesalimika kwako, lakini ndugu yako Muislamu hajasalimika kwako. Unamtafuna, unakula nyama yake hali ya kuwa hayupo. Na ndiyo hali ya Waislamu wa zama hizi. Ndugu zangu, katika suratu Al-Hujurat kuna aya kama mbili tatu zimetueleza Waislamu tuishi vizuri na tuwe tuna muamala mzuri baina yetu. Aya ambazo lau tungelizingatia tungelifanikiwa. Aya ni maarufu sana, wanafunzi wote wanajua aya hizo. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nida min arrahman ila ahli al-iman, ni wito wa Allah kwa watu walioamini. Na bila shaka tuliopo hapa sote tumeamini. Sawa si sawa? Wangapi tumeamini? Na mimi miongoni mwenu nimeamini, na Allah atujalie tuwe walioamini. Allah anaweka sasa tahadhari, angalizo, anatufunza tabia iliyo njema. Anasema enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, Kundi katika nyinyi lisithubutu kabisa kuwadharau kundi lingine. Leo sisi tumekuwa ni watu wa kudharauliana, pamoja na kuwa tumekuwa makundi, lakini kila kundi linaangalia maslahi yake na linatamani kuharibikiwa kwa kundi lingine. Na ukiangalia makundi haya yote, pengine ikhtilafu zao ni hizi ikhtilafu fiqhiyya, hakuna ikhtilafu kubwa. Sasa Allah anasema watu katika nyinyi, kundi katika nyinyi lisithubutu kuwadharau kundi lingine. Kwa nini? Huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasithubutu kuwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake waliodharauliwa wakaonekana hawana dini, wameonekana wadhalilifu, wameonekana kadha wa kadha, wakawa kumbe mbele ya Allah ni bora zaidi kuliko hata wale waliowadharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nafsi zenu nyinyi kwa nyinyi. Leo Waislamu katika sisi kuna mabingwa wa kutukana, fundi. Kama kuna mashindano ya matusi, yeye anashika nafasi ya kwanza. Na matusi yale, maneno yale mabaya, kejeli zile, dharau ile, ni kwa Waislamu wenzake tu. Mtume katika hadithi iliyo sahihi anasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Wala msitukanane. Wala tanabazu bil alqab, wala msipachikane majina yaliyo mabaya. Na sisi leo tunaongoza kwa kupachikana majina yaliyo mabaya. Sitaki kutaja ya majina ambayo yameenea mitaani, kila kundi kuna majina wanapewa. Toka lini masahaba wa Mtume walikuwa wakipachikana majina yaliyo mabaya? Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, hakika jina baya ni ile jina ambalo linamtia Muislamu dosari kiasi ambacho anaonekana ni mchafu, ni fasiki, ni asi, wakati ni muumini. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na asiyetubu, asiyeacha na akatubu kutokana na tabia hizi mbaya za kudharau wenzake, za kutukana wenzake, za kupachika majina mabaya wenzake, hawa ndio madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Aya iliyofuata sikiliza, Sura Al-Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Qur'ani wa mtume wetu Muhammad ni bingwa katika fani za Qur'ani kiasi ambacho mtume amesema khudhul Qur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kwa masahaba zangu wanne. Miongoni mwa masahaba wanne Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akipenda kusema, Waislamu chonde chonde, mkisikia tu aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tegeni masikio. Kati ya mawili kuna moja, ama kuna kheri Allah anataka kuwaelekeza, au kuna shari anataka kuwatahadharisha. Aya hii Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mlioamini jiepusheni na wingi wa dhanna. Utafikiri hizi aya hazikuteremka kwa Waislamu, namna tunavyoongoza kudhaniana vibaya.
Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema la tadhunna bikalimatin kharajat min fiyi akhika su'an wa anta tajidu laha mahmal hasan au kama jaa. Sayyidina Umar anapenda kusema kila neno linalotoka katika kinywa cha ndugu yako Muislam usitafsiri vibaya. Kwa nini? Anasema bado wewe una nafasi ya kuitafsiri vizuri maneno ya Muislamu mwenzio. Leo hata sisi watoaji wa mawaidha tukiongea tayari kuna watu anatafsiri vibaya kwamba hapa bana anatutukana kijanja, hapa bana katu. Ni dhana tu hizi. Dhana zimetawala katika nafsi zetu. Tumekuwa ni mabingwa kutafsiri maneno ya wenzetu. Mwenzio anaweza akasema hivi, wewe ukasema hapana, hapa alikusudia hivi. Sasa kati ya wewe na yeye nani mkweli? Aliyesema lile neno. Jiepusheni na wingi wa dhanna. Na katika hadithi Mtume anasema iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith. Jiepusheni na dhanna enyi Waislam, hakika ya dhanna ni uongo wa maneno. Kwa hiyo Allah anasema tujiepushe na wingi wa dhanna. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi za dhanna ni madhambi. Baadhi yetu tunasema hata Mungu si alisema ni baadhi za dhanna tu bwana. Ni kweli Mungu kasema baadhi za dhanna, lakini dhana aliyokusudia ndio hiyo hiyo unayodhania wewe siku zote kumdhania mwenzio vibaya. Kisha akasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Leo Waislamu tumekuwa mabingwa kufuatiliana, kuchunguzana, kufitiniana, kuharibiana. Waislamu wa Bukoba, ninayo yasema sawa si sawa? Mtume katika hadithi iliyo sahihi kabisa anasema ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mlioamini kwa ulimi, walam yadkhul al-imanu fi qalbihi, enyi mlioamini kwa ulimi hali ya kuwa imani bado haijaingia moyoni. La taghtabu almuslimin, msisengenye waislamu wenzenu. Wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatefate aibu zao. Hivi kuna mwanadamu ambaye amekamilika? Kuna mtu asiyekuwa na kasoro? Kuna mtu asiyekuwa na mapungufu? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani ndugu zangu? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu kazi yao sasa hivi ni kuangalia tu weakness, madhaifu, mapungufu ya Waislamu wenzao. Tena baya zaidi, hata mashekhi anaweza akamtafuta tu Sheikh Zakaria wa wilaya ya Muleba, mapungufu yake yapi? Sheikh Harun ambaye ni shekhi wa mkoa wa Kagera, mapungufu yake ni yapi? Nini lengo lake? Lengo akiyapata yale mapungufu, ambapo hakuna anayekosa mapungufu, ni kuchukua sasa yale mapungufu kuyaeneza ili kuwashusha mashekhe wale mbele ya macho ya Waislamu. Mtume anasema msifuatefate aibu za Waislamu wenzenu. Kisha akasema fa innahu man tatabba'a aurata akhihi, hakika anaipenda kufuatilia aibu na kasoro na mapungufu ya Muislamu mwenzake, tatabba'a Allahu auratahu, basi huyo naye Allah atafuatilia aibu zake. Waman tatabba'a Allahu auratahu, na mtu ambaye Allah ataamua kufuatilia aibu na kasoro na mapungufu yake, fadahahu walau fi uqri darihi, Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Nitoe wito kwa kila ambaye kazi yake anataka kuangalia mapungufu ya huyu yako wapi, wapi kakosea, wapi kasoro zake. Sheikh Harun utafikiri anaishi na sisi Dar es Salaam, jiji la gharama. Sasa hivi kuna jambo limezuka, maduati mashekhe, maduati kama kina Kishki, CD zao zinanunuliwa. Unaweza kumkuta shekhe mwenzake anakwenda dukani ananunua CD 15, 20. Wallahi thumma wallahi, wauza CD wanatuhadithia. Shekhe anakwenda Ananunua, anakaa nyumbani kwake, kila CD anairejea mara 2, 3, 4, 10, anatafuta wapi kachapia aya, wapi kakosea Kiarabu, wapi katafsiri aya kinyume na usahihi wake, alafu baadaye naye anatoa CD ya kumkanyaga. Wenyewe wanasema tunakanyagana. CD hizo hazijafika kwenu hapo? Anakaa anasema hapa kakosea hivi, arudi madrasa akasome, huyu shehe bado hajaiva. Hivi njia nzuri ya kumkosoa mwenzako ni ipi? Si umfate, si umwambie shekhe, bwana mashaallah, Allah kulipe, juhudi zinaonekana, lakini penye kizuri hakikosi kasoro. Mimi kuna baadhi ya mulahadha ninazo, yani baadhi ya makosa nimeishi unayo, hebu tukae pamoja tusaidiane, pengine nimekosea mie, hikma tu ile, sio bwana? Hapa vipi? Ndugu yako atakuthamini, atakushukuru mpaka kiyama, sio? Na kibaya zaidi, Waislamu wenyewe siku hizi pia tumekuwa kama vile tumerogwa. Wanakusanya pamoja na mashekhe wa design kama hiyo, na leo tunamzungumzia sheikh fulani na ubaya wake na kasoro zake, na sisi tumekaa tunasikiliza. Watu kama hao ndio ukungute viatu vyako, mwache peke yake au anaongea na maiki. Kisha mnawaambia Waislamu wa zama hizi hatutaki hayo sisi. Kuna mengi yanatukabili Waislamu, uongo kweli? Matatizo mengi sana tunayo, uongo kweli? Tuko nyuma sana kuliko wenzetu, uongo kweli? Wewe leo unakuja baada ya kutuelimisha na kuja kutuambia makosa ya fulani na fulani. Kwani wewe mwenyewe huna makosa pia? Amekosekana mtu mmoja, wawili, watatu waadilifu, wakawabana mashehe kama wale. Ndugu zangu, ni hatari kubwa sana tena sana. Sasa nitoe wito kwa wenye kupenda kufuatilia fuatilia aibu za wenzao. Tena sehemu zingine utakuta hakuna kasoro, basi kasoro inalazimishwa tu. Mtume anasema yoyote anaipenda kufatafata aibu za Muislamu wenzake, basi yule ambaye ndio anafatwa fatwa anyamaze, akae kimya. Kwa nini? Ukikaa kimya, Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo ndiye atakayeingilia kati, naye atafuatilia aibu za yule mwenye kupenda kufuatilia aibu za wenzake. Hebu fikiria, hebu jaribu kuvuta picha, mtu ambaye Allah ataamua kumfuatilia atasalimika huyo? Kisha Mtume akasema Allah atakapomfuatilia, alafu siku moja atamfedhehesha akiwa katikati ya chumba chake. Haya ndio matunda ya kufuatilia aibu za Waislamu. Katika hadithi, katika kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah maarufu kwa jina la Minhaju Sunna, anasema ya kuwa innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Ukitaka kuwajua watu ambao ni wajinga, ambao hawakusoma, yani wao manzila yao ni kama nzi. Nani kashai kumwona nzi akitua sehemu safi? Nzi siku zote anatafuta nini? Kidonda tu. Sasa ukimwona mtu naye anatafuta, Sheikh Harun wapi kakosea, Sheikh Zakaria wapi, khatibu wa leo Ijumaa jamia aya gani ameikosea, ngoja nikaangalia kwenye msafu, basi ujue wewe una sifa moja hapo ya jahili, wewe bado hujakomaa. Ungelikomaa usingehangaika ukawa kama nzi ukatafuta utue katika kidonda ambacho pengine ndugu yako anacho. Lakini pia mtaalamu mmoja anasema idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ya vioo tupu usiwatupie watu mawe. Ina maana ukitoa aibu za mwenzio, ukasema mwenzako hapa kakosea na vile kakosea, naye akaamua kukufuatilia. Maana Imamu Malik katika kitabu chake cha Al-Muwatta ametamka maneno mazito sana, huwa nayapenda sana yale maneno. Anasema a'rifu unasan lam yakun lahum uyub, kuna watu mimi nawajua aibu zao zilikuwa hazifahamiki, hawakuwa na aibu. Ina maana watu walikuwa hawajui aibu zao. Fakhadu fi uyubi nnasi faaujada Allahu lahum uyuba, lakini wao wakaamua kutafuta aibu za wenzao, Allah na yeye akadhihirisha aibu zao. Ndio maana mshairi akasema nyumba yako ikiwa vioo usiwatupie wenzako mawe. Idha aradta an tadhkura uyuba ghayrika Fadhkur uyuba nafsika, au sio jamani? Ukitaka kutaja aibu za mwenzio, kwanza anza kuzieleza za kwako, vinginevyo tuambie we malaika Jibril, we Mikail, we ni malaika, huna kasoro. Ndugu zangu, Allah anasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Kisha akasema wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi. Usengenyaji sasa ndio ile kichwa cha habari ambayo leo tumesema uharamu wa kula nyama ya Muislamu. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Nani katika sisi amefiwa, amewahi kufiwa, amezika ndugu zake, labda baba yake, mdogo wake? Sidhani kama kuna mtu hajafiwa, sote tumefiwa, eh? Qur'ani inasema anaipenda kusengenya Waislamu wenzake, anaipenda kusengenya Waislamu wenzake, huyo sawa na aliyekwenda makaburini kaenda kufukua mwili wa ndugu yake ambaye alipofariki. Yule bwana alilia sana, alipagawa mpaka presha ilishuka na presha ikapanda kwa uchungu, kafiwa na kipenzi chake au mtu wake anayemtegemea katika maisha au katika familia. Amekwenda akamfukua, akakata nyama yake, akaila ile nyama. Hii ndio sawa na yule anayesengenya. Sasa kabla ya kumsengenya Muislamu mwenzako, vuta picha baba yako, kaka yako, dada yako, mume wako, mke wako, mtoto wako, mjomba wako, shangazi yako ambaye umemzika. Vuta picha ya kuwa nikisengenya tu sawa na nimekwenda makaburini, nimefukua mwili wa ndugu yangu yule na nimekula nyama yake. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Mcheni Allah jamani, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea toba zenu na mwingi wa kurehemu. Kisha akasema ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, yani Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni nyinyi mkawa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Mupate kufahamiana tu, ili mupate kufahamiana. Huyu ni Allah, ndiye fundi kuliko mafundi wote. Hapo ulipo ukitoka tu kilomita 50 katika mkoa, katika wilaya hii ya Bukoba, pengine utakutana na watu lugha zao zinatofautiana na nyie wa mjini. Sawa? Nilipokuwa niko Mozambiki, wenzetu wale kidogo nimejifunza funza salamu zao. Siku hiyo tumekamatwa na matraffic barabarani, ndio tunaelekea. Akafika pale akatuambia bondia bondia. Nikasema tena atakupigana na sisi tena ngumi huyo. Sisi sio mabondia baba, si mashehe. Tuko na mwenzetu mmoja akasema bondia sio bondia ile Rashid Matumla au sio? Au Tyson. Bondia hapa manake hamjambo. Kwa hiyo tujibu vipi? Nanyi semeni bondia. Tukasema bondia na mkono tunaonyesha hivi. Akaja ya pili sasa, tu Dubai, tu Dubai. Si tuko Dubai, tumetoka Dar es Salaam. Tazama lugha hiyo. Alafu akambia obrigado. Yaani nyinyi mnasema mwakora muno. Umeona tayari shabadilika. Mwakora muno unajua wapi? Kagera. Obrigado unajua wapi? Mozambiki. Thank you wapi? Shukran wapi? Utajua Mwenyezi Mungu bana kweli fundi. Dar es Salaam jiji la gharama, wenyewe wana lugha zao za ajabu ajabu tu. Akikushukuru nakwambia poa. Sasa hiyo poa nifanye mimi, wewe unataka nipoe tu muda wote nikae kitako tu? Ndugu zangu, ni hatari sana. Sasa Allah anasema katuumba kwa namna hiyo ili tupate kuelewana. Kisha akasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mtukufu kuliko wote mbele ya Allah ni yule mcha Mungu kuliko wote. Tazama dini hii bwana. Hii ndio dini ya kimataifa. Haitazami rangi, haitazami kabila, haitazami umbile, haitazami lugha, haitazami hali kwamba utajiri maskini, haitazami ukubwa, huyu ni mdogo sana, huyu mkubwa, au huyu ana cheo au huyu ana cheo.
Aliye mbora mbele ya Allah ni ucha Mungu tu hapa. Ndugu zangu, nikupeni kisa kimoja ambacho kinasikitisha kusema kweli, na ninaomba iwe mazingatio tosha kwa wale ambao midomo yao siku zote wanatafuna tu nyama za Waislamu wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra na Mi'raj, sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini mtume wetu amepelekwa wapi? Mbinguni. Hakwenda kindoto, bali amekwenda live, japo kauli yenye nguvu hakumuona Mola live, lakini alizungumza naye na amempa amana ya sala 50 mpaka akaifanya kuwa ni sala 5. Mtume akapewa ofa. Napenda kutumia lugha za kisasa watu waelewe haraka. Akapelekwa peponi, yani katazame pepo ilivyo na watu wake. Akapelekwa motoni, bimaana kwamba moto hauwezi kumuunguza, lakini akatazame pana nini huko. Sasa anasema wakati niko njiani mbinguni huko, anasema lamma urija biya ila sama marartu biqaumin, nilipopelekwa mi'raji huko mbinguni, Jibrilu alinipitisha kwa watu ambao sampuli mbalimbali. Kuna watu waliwakuta watu wawili au watu kadhaa, makundi mawili. Mmoja anaogelea katika mto wa damu na mwingine yuko ukingoni mwa mto, yani nchi kavu, kisha ana mawe, jiwe kubwa pengine labda kuliko hata ukubwa wa msikiti. Yule aliyopo ndani ya mto wa damu anaogelea, anapiga mbizi, anasogea, anakuja nchi kavu, anafungua mdomo. Yule aliyekuwa nje ya mto anammezesha jiwe kubwa kuliko hata msikiti. Mtume akasema, Jibrilu, mbona mimi sielewi hawa nini? Mtume Jibrilu akamwambia, hawa ndio walaji wa riba, moja ya mateso yao ni haya. Kisha amewaona watu lahum azfarun min nuhas, wana kucha ndefu za shaba. Kucha ni za shaba. Osho kwa mtu ana kucha za shaba afu ndefu. Sasa kucha hizi kazi yake nini? Kilichomshangaza zaidi mtume wetu, yakhmishuna bihi wujuhahum wa sudurahum, wanajiparua wenyewe kwa kucha zao za shaba usoni na kifuani. Anajiadhibu mwenyewe, anajikata vibaya sana, uso wote unaharibika, kifua kinaharibika. Mtume akamwambia Jibril, na hao nao ni kina nani, ni kosa lao nini? Jibril akamwambia, haulai humul ladhina kanu yaqauna fi a'radi an-nasi wa yatakallamuna fi a'radi al-muslimin. Sema hawa ndio duniani walikuwa mabingwa kusengenya Waislamu wenzao. Maana tulikofikia siku hizi hata ucha Mungu hatuna, kana kwamba Mungu hatuoni. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi jamani, hajui kama Mungu anamuona? Mtu yuko tayari kumpakiza kumpakaza mwenzio kitu ambacho hanacho kabisa. Yani anaweza kazua tu tena dhambi kubwa kabisa, akasema yule mchawi. Mimi nakwambia mimi mwenyewe namjua mchawi yule, au mzinifu yule, au mwizi yule, au yani midhambi, tuhuma kubwa kubwa anampa mwenzio. Hajui maskini Mungu. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halitotamkwa tamko lolote lile isipokuwa malaika wa Allah Raqib na Atid tayari wamelinoti na wameliandika. Wewe umedhani dogo, watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Mkishasema mnadhani basi ni vitu vyepesi tu mmeongea, kumbe umeongea neno zito sana, na mbele ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Jibril anamwambia hawa duniani kazi yao ilikuwa ni kusengenya, kutafuna, kupaka matope, kuwaharibia heshima, kuwaharibia sifa Waislamu wenzao, na baya zaidi wanapinda kila dakika, yani wao kushambulia Waislamu wenzao. Irdhi maana ni heshima ya Muislamu, na ndio malengo yetu sasa hivi.
Mtume anasema kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu ni haramu juu yake kugusa mali ya muislamu mwenzake, kumwaga damu ya muislamu mwenzake, kuchafua heshima ya muislamu mwenzake. Na kwa taarifa ndugu zangu, nikuulizeni swali moja. Hivyo ukisikia fulani kafilisika, maana yake nini? Alikuwa na nini? Alikuwa na akili kawachizi, ndio kufilisika kuko hivyo. Fulani kafilisika, maana yake nini? Alikuwa na mali baadaye. Mtume siku moja akauliza maswahaba swali hilo hilo, atadruna mal muflis, mnamjua mtu aliyofilisika? Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyofilisika katika sisi ni yule ambaye alikuwa na pesa, dirham, vitu, mali, baadaye akawa hana, yani kama tunavyofahamu. Mtume akamwambia hapana, innal muflisa min ummati, hakika mtu muflis katika umma wangu, man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa hajjin, ni mtu ambaye atakuja siku ya kiyama ana thawabu rundo nzima ya sala, thawabu rundo nzima ya funga, thawabu rundo nzima ya hija, ya zaka. Hivi mtu atakayekuja na mithawabu mikubwa mikubwa ya sala, ya funga, ya hija, ya zaka, huyu mtu wa wapi? Peponi, eh? Lakini Mtume akasema huyo ndio muflis. Kivipi? Anasema wayati waqad shatama hadha, pamoja na mema yote aliyoyafanya, lakini watakuja watu duniani aliwakosea. Atakuja mtu wa kwanza asema ya Rab, atakuja hali ya kuwa amemtukana huyu, anakuja anasema ya Rab, mja wako alikuwa ni mcha Mungu kweli, mwema, lakini mdomo wake ulikuwa ni mchafu sana. Duniani alinitukana sana, mimi nimemvumilia sana. Ya Rabbi, leo nilipizie. Kiyama, ndugu zangu, Allah atalipiza mpaka kwa mbuzi mwenye mapembe na asiyekuwa na mapembe. Mbuzi asiyekuwa na mapembe atakuja kwa Allah atasema ya Rabbi, uliniumba bila mapembe. Mwenzangu bwana alikuwa ananipiga sana vichwa duniani, leo unataka unilipizie. Naye ananyang'anya mapembe, anapewa mwenzie, anaambia na wewe mkungute kama alivyokuwa akikukunguta duniani. Sasa mimi na wewe tunakuwaje mamuflis? Atakuja mtu umemtukana, tusi ambalo leo duniani sisi tumekuwa wepesi wa kutukanana, lakini ujue limeshaandikwa, halifutwi mpaka ukamtake radhi yule uliyomtukana. Sasa ya Rabbi nilipizie. Hakuna akhera, hakuna kusema faini 200,000 umlipe kwa matusi uliomtusi au uliomkashifu. Hakuna. Allah atakachofanya, yale mema aliyoyatenda ni alhaji, anafuturisha mwezi mtukufu, anafanya mengi, anadarasisha watu, inamegwa ile thawabu, anapewa nani? Yule aliyemtukana. Kesi haijaishia hapo, anakuja wa pili, waqadhafa hadha, ya Rabbi, duniani alinisingizia mengi sana, mimi mbele ya jamii yangu nilikuwa naonekana mwizi, nilikuwa naonekana na dharau, alinichafulia kiasi ambacho hata nikipita sehemu watu wote wananitupia macho. Kwa uhodari wake wa kuongea alinichafua, nilikuwa natamani nife leo kesho. Ya Rabbi, nilipizie hayo alionifanyia, kanisingizia mengi sana huyu kiumbe wako. Thawabu zinamegwa, anapewa yule. Anakuja watatu, wadharaba hadha, ya Rabbi, huyu kwa kuwa alikuwa na miguvu kuliko mimi, alinipiga sana duniani. Anachukuliwa thawabu, anapewa yule aliyempiga. Anakuja wanne, ya Rabbi, alikula mali yangu kwa kunitapeli, anachukuliwa thawabu, anapewa. Wa mwisho, ya Rabbi, alimwaga damu yangu, aliniua duniani, thawabu. Mtume anasema mpaka itafika sehemu zile thawabu zote zitakwisha. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yatakwisha, lakini bado wanaomdai wako wengi, aliyowakosea ni wengi. Haya, hebu niambie, ungekuwa kwa haraka haraka Mungu angefanyaje? Mungu atasema basi tena thawabu zimemwishia, itabidi mumsamee. Hakuna siku ya kiyama hayo. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Allah anasema siku ya kiyama tutaweka mzani wa haki, nafsi haitodhulumiwa chochote. Na hata mtu akitenda jambo dogo iliwe baya au zuri, sawa na udogo mdudu mchungu, tutaileta mbele ya macho yake, nasi mimi ninatosha kuwa muhasibu mzuri wa kuhisabu matendo ya waja wangu. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wama amilat min su, ni siku ambayo kila nafsi itakuta live matendo aliyoyatenda mema na yale yaliyo mazuri. Thawabu zimemuishia, wako Waislamu chungu nzima wanadai na wao Mwenyezi Mungu awahukumie. Anasema Mtume Muhammad, ukhidha min khatayahum, wale sasa hawatopewa thawabu kwa sababu thawabu zimesha kwisha, bali madhambi yao yatachukuliwa, madhambi yao, kwa sababu kila mtu ana madhambi, anapewa yule bwana mkubwa. Kumbuka bwana mkubwa kafilisika, thawabu hata moja hana, bali ana nini? Ana dhambi. Hakuna mtu ambaye ana mathawabu tupu tu, na madhambi yapo. Alafu madhambi ya wenzie yanachukuliwa, anaongezewa yeye, faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, hatimaye anakuwa ni mtu wa motoni. Chunga sana tena sana ndugu yangu Muislam, usije ukawa mwenye kumkosea Muislamu mwenzako. Hali yetu sasa hivi tumekuwa kama alivyosema alimamu Shafi'i katika kitabu chake maarufu kabisa Diwanu Ash-Shafi'i, anasema naibu zamanana wal-aibu fina wama lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa az-zamanu lana hajana walaysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin walakin ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Ni maneno mazito sana Muislam, uiandike ndani ya ubongo wako wasia za imamu wetu al-Imamu al-A'zam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa rahima jami'a ulamaina. Anasema naibu zamanana wal aibu fina, siku zote tunapenda kuitia aibu na dosari zama zetu, dunia yani. Wamali zamanina aibun siwana, lakini dunia yetu ni bukheri, dunia ni nzuri kabisa, zama zetu ni nzuri, ziko salama. Aibu iliyopo kwa zama zetu na dunia yetu ni uwepo wetu sisi katika zama. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, siku zote tunapenda kuilaani zama, tunailaani dunia, tunazishambulia vibaya sana. Dunia hii imelaaniwa, zama hizi hazina baraka. Kumbe walau nataka zamanu lana hajana, lau kama Allah ataijalia zama iseme siku moja tu, itatushambulia na kutushushua na kutufedhehesha juu ya ubaya wetu. Tumekuwa wanyama kuliko hata wanyama wenyewe. Kisha akasema walaisa dhi'bu yakulu lahma dhi'bin, hajapatapo kuonekana mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yaakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sio tunakulana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, tena live kabisa. Ni nani anayekwamisha Uislamu? Ni Waislamu wenyewe, au hilo hamlijui? Ndugu zangu, Allah amenijalia mihadhara yangu nimefika mpaka nchi za Kiarabu, nchi kama mbili au tatu nimeshawahi kwenda mimi. Wallahi, baadhi ya nchi za Kiarabu sitaki kuzitaja, wanakualika wenyewe kupewa kibali cha kutoa muhadhara mpaka uende wizara ya dini wakuzunguke mashekhe wakupe interview. Unafaa kuanza kuongea na waumini wao wewe? Unajua kweli? Mimi nimepewa certificate ninayo mpaka sasa ofisini kwangu kutoka katika moja nchi za Kiarabu, nchi kubwa tajiri kabisa, baada ya wizara kunipitisha na wakaniandikia mada za kufikisha. Usichague mwenyewe. Tanzania yetu ni nzuri, unaongea unavyotaka wewe, uongo. Wenzetu Ijumaa khutba zao wanapangiwa. Sheikh Haruna najua amekaa Arabuni, ameenda pia anapajua vizuri. Khutba ya Ijumaa misikiti yote inaandikwa na serikali, unaletewa Alhamis. Wewe kazi yako unasoma tu kama gazeti. Mimi leo nimekuja mwenyewe nimepanga uharamu wa kula nyama ya Muislamu, sikupangiwa kuongea. Lakini ukiangalia ni sisi ndio tunaoharibu na sisi ndio tunaojiharibia. Alafu tumekuwa wepesi wa kulaumu dola, wepesi wa kulaumu wenzetu. Jamani, dola na wenzetu Mimi sijaona matatizo yao dhidi yetu yaliyo waziwazi. Ni sisi tunaokwamishana, sisi tunaofitiniana, sisi ndo tunahusudiana, sisi ndo tunaharibiana na sisi ndo tunakwamishana. Si mnaona kuna muhadhara leo, mashallah, umma wa Kiislamu umejaa katika msikiti wa Jamia uwanja huu, eh? Si mnaona wenyewe? Lakini pana uwezekano mkubwa kuna Waislamu wengine hawakubaliani na mambo haya. Nani kamkaribisha yule bwana? Eh? Yule si mapicha mapicha yule, hatembei bila kamera yule. Haramu hiyo. Na wewe suruali ya kushona, nani kashona suruali? Mtume kavaa suruali? Saa ya mkononi, simu BlackBerry, Samsung Galaxy, kutuma message. Mtume toka kalini katuma message kwa mtu. Sisi kwa sisi tu. Haangalii alghaya, haangalii malengo ya mkutano huo, ya kila kitu haramu. Ni hatari sana Waislamu. Mimi kuna jambo limenivutia katika mkoa wa Shinyanga pale Kahama, na hilo pia nimelikuta hapa kwenu Kagera. Nilimwambia Sheikh Zakaria nilipokuwa naye Muleba, maana Muleba nimepokelewa na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia kwa Sheikh wa wilaya na katibu wake, lakini hakuwa peke yake. Unajua huku mikoani taasisi ambazo zina tuseme kubwa zina watu, taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikifuatiwa na taasisi ya Ansaru Sunna, si ndio jamani? Au nimekosea? Lakini hao huku mkoani sasa hivi wanaelewana vizuri sana, wameungana kumpokea Sheikh Kishki. Haya, leo niko Bukoba, Sheikh wa mkoa wa Kagera Sheikh Harun ambaye ni Sheikh wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini Sheikh wa Waislamu wote, taasisi yani ametoka katika taasisi hiyo, lakini ni Sheikh wa Waislamu wote, si Sheikh wa mtu mmoja au mtu fulani tu. Yeye pamoja na Ansar Muslim Youth wameungana pia kunipokea mie Dar es Salaam kule sasa. He. Ama kweli jiji la gharama lile. Aliishi kwa mahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Maana ndugu zangu, taasisi za Kiislamu sasa hivi paka na chui, Simba na Yanga. Mnakubali hilo? Yaani utasikia kabisa mtu anakuambia BAKWATA sio wenzetu wale. Kumbe nani sasa Mayahudi? Answari sio wenzetu wale. Kumbe nani? Mnaswara. Si wenzenu kwa vipi? Mimi nashindwa kuelewa neno la si mwenzetu. Sasa si mwenzetu, si katika sisi, si katika sisi nani? Sisi wote ni ummatu la ilaha illa Allah. Mtihani mkubwa sana Waislamu. Na ukiangalia ikhtilafu zilizopo baina ya taasisi hizi mbili au zingine zote, yani baadhi, yani takriban taasisi nyingi, ni ikhtilafu hizi za kifiqhi. Wote wanakubaliana katika mambo misingi makuu katika dini. Yani mimi nasema hayo, inawezekana mtu mshatandikwa red card, hafai. Sifai vipi mimi naongea kwa mujibu wa dini hapa? Sifai, njoo uniambie nimekosea wapi na mimi nakupa dalili zangu. Ndugu zangu, hii ambayo imenifurahisha, Kahama Waislamu wameungana, Bukoba pia, Muleba, naona watu wako kitu kimoja. Yaani huku mikoani sisi kule tuliko tunajiona wenyewe tuko pwani, tunawaita nyinyi wa bara huko, si mnajua hilo eh? Hasa wa bara wametupiga bao, wametushinda manake, wamestuka siku nyingi, wameona ta hapana, haiko hivyo. Tuungane katika mambo ya msingi ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu, nitumie sasa fursa fupi kabisa ya kumaliza. Tunazungumzia ubaya na uharamu wa kula nyama ya Muislamu. Nathubutu kusema mchawi anayekula nyama za watu ana wafadhali kulikoni anayekula nyama ya Muislamu, bimaana anayemsengenya, anayemharibia, anayeharibu sifa ya Muislamu, heshima yake, akamtia dosari, akamchafua kwa watu, akampaka matope, huyo ni mbaya zaidi. Hayo wameyasema baadhi ya wema waliopita. Qala ba'du salafina salih, innal ghibata ashaddu min az-zina. Baadhi ya wema waliopita wanasema kusengenya Ni kukubwa, ni dhambi kubwa kuliko hata zinaa. Wakaambiwa qalu wa kaifa, kivipi? Yani dhambi ya kusengenya iwe kubwa kuliko dhambi ya zinaa? Wakasema hivi, arrajulu yazni thumma yatubu fayatubu Allahu alayhi, mtu akizini akitubu Mungu anampokea, mpokei? Anasamehewa, asamehewi? Walakinna sahiba alghiba la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu, lakini mtu akusengenya hata asage meno vipi saa 8 usiku kumwomba Allah msamaha, Allah hatompokelea msamaha ule mpaka asamehewe na yule Muislamu aliyemchafua, aliyomsengenya. Umeona eh? Yaani sharti ya kusamehewa dhambi ya kusengenya ni masharti mangapi? Mawili. Sharti la kwanza, umtake radhi uliyemdhalilisha, uliyemsengenya, uliyemharibia sifa yake, alafu ndipo uende kwa Mungu sasa umwombe msamaha. Lakini dhambi ya zinaa moja kwa moja elekea kwa Mola, atakusamehe. Na ndio maana wema waliopita wakathubutu kusema kitu kama hicho. Maneno haya kayatazame katika kitabu kinachoitwa kitabu As-Samt libni Abi Dunya, ukurasa wa 164. Lakini mmoja katika wanawachuoni ambao ni katika wema waliopita, Qatada, anasema dhukira lana anna adhab al-qabri min thalathati athlath. Wanawachuoni wetu, mashekhe zetu wametufundisha ya kuwa adhabu ya kaburi inatokana na sehemu tatu, yani thuluthi tatu. Nimeeleweka hapa eh? Ni thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza, athuluthu alawwal min alghiba, thuluthi ya kwanza ya sababu ya adhabu ya kaburi ni kusengenya. Athuluthu athani min annamima, thuluthi ya pili ni kufitinisha Waislamu. Annamima ni naqlu lkalami min hadha ila hadha, kuchukua maneno kwa huyu kumpelekea yule. Kwa mfano, kuna Waislamu tunaswali sala tano, lakini mbea si mchezo. Nasema mbea kabisa. Akitoka anakuja kwa mwenzie, eh bwana, hao ndo hawana vifua wanaitwa. Sisi Dar es Salaam tunaita hana kifua. Eh bwana we, kuna habari ya moto moto nimekuletea, mdomo unamwasha yeye, hawezi kukaa hivi hivi bila maneno. Lakini sasa kifua unacho? Sasa mimi ningeishi vipi bila kifua? Bwana, habari nzito hiyo, usije ukanitaja. Habari gani? Bwana, nimemsikia fulani bwana akisema kadha wa kadha wa kadha juu yako. Akishakwambia tu usinitaje, habari ile ifanye kuwa ni maudhui, haina maana yoyote. Kama ni mkweli, kwa nini asiseme? Mwite na mimi nitatoa ushahidi. Si ndio mwanaume huyo? Haya, mimi na wewe tuna tabia, unapokea ala kweli kweli, asante. Unakaa unachukia, kifua kinajaa dhidi ya Muislamu mwenzio, kana kwamba ulikwepo, una uhakika yale ulioambiwa ni sahihi, kumbe kakuletea kambea kamoja maneno, wewe unakubali. Kwa hiyo wenye kuchukua maneno kwa huyu kupeleka huyu, hawa wanafisidisha Waislamu sana. Sehemu kubwa Waislamu wasioelewana, katikati yao kuna wabaya, kuna nyoka ambao anachukua maneno huku anapeleka huku. Sasa hiyo nyoka lazima ipigwe kichwani, lazima apigwe kichwani huyo nyoka. Ama thuluthi ya tatu, kama alivyotangulia kusema mwanawachuoni huyo, ni imetokana na mtu kujisaidia haja ndogo pasina kujitaharisha na pasina kujisitiri vizuri. Ndugu zangu, nitumie maneno ya mwisho ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaliyokuja katika kitabu hicho cha Ibn Abi Dunya, kitabu Samti, ukurasa wa 204. Anasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, alaikum bidhikrillahi fa innahu shifau. Jamani, daima muwe wenye kumtaja sana Mungu. Muda wenu tumieni kuvuta uradi na dhikrullahi. Kwa nini? Uradi na dhikri ya Allah ndiyo dawa ya magonjwa yetu. Kisha akasema wa iyyakum wa dhikra nnasi, na jiepusheni, iyyakum wa dhikr annas, jiepusheni kutajataja watu, fa innahu da'u, kumtaja taja sana mtu huo ni ugonjwa na utakufanya wewe imani yako kushuka na kuporomoka na akhera kuwa ni mtu aliyekula hasara. Ndugu zangu, tushikamane, tuwe pamoja, tupendane. Yale ambayo mwenzio amekosea Basi ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasiha. Al-Imam Shafi anasema ta'ammudni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'ah. Unaponiona nimekosea, Imam Shafi'i huyo katika diwani yake, unaponiona ninakosea, kusudia kunipa nasaha kwa kunivuta kando pembeni. Wajannibni nasihata fil jamaa, epuka kabisa kunipa nasaha katikati ya watu. Fa inna nusha baina nnasi naw'un min at-tawbikhi, kutoa kunipa nasaha mbele ya umma ya watu, hiyo ni aina ya kudhalilishwa. La arda lahu istimaa, nami Shafi'i siko tayari kumsikiliza anayenipa nasaha mbele ya watu. Sasa wewe leo unatuma message kwa mwenzako. Maana hata juzi Sheikh Harun, wakati niko njiani, tuko maeneo ya Sungamile, si wapi, Kahama hapa wanapaita Kisaka, kitu kama hicho, kama Isaka. Simu yangu ikalia titi message, kuja kuchungulia, we Kishki una lolote lijahili likubwa la kupotosha umma wa Muhammad. Nikasisimka. Nani huyu? Nikasema subhanallah, Muislamu anaswali sala tano, pengine kamezeshwa na maadui tu, wamemmezesha matakataka fulani, ameyabeba na kuja ananishambulia napotosha hivi. Na kuna mwingine aliwahi kunitumia message mwaka jana 2013, anaambia mimi kafiri. Kwa hiyo kafiri, ananiambia dah. Nikasema subhanallah, huyu angesoma Uislamu akajua hadithi za Mtume asingethubutu kutamka neno la kafiri. Lakini sasa nikajiuliza, kama huyu kweli ni Muislamu sawa sawa na anakusudia kutoa nasaha, anataka kuniokoa mie anayeniona nimepotea, maana kesa anaona nimepotea, kwani asinikabili? Nikaona huyu jamaa mpaka anatuma message, huyu atakuwa ni muoga kwanza huyu. Akachukua shekhe wangu simu ile akajaribu kupiga, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Nikaona unaliona hilo. Mtihani mkubwa wa Uislamu ndio tulivyo sasa hivi. Kwa hivyo Uislamu, nasaha ni muhimu, hakuna aliyokamilika. Manilladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye hajawahi kukosea maisha yake na nani ambaye ana mazuri matupu? Toa nasaha kwa njia iliyo nzuri, muelekeze mtu vizuri. Mtume siku moja, nihitimishe muhadhara wangu, alimwona sahaba Muadh ibn Jabal akimaliza kuswali, kuna baadhi ya nyiradi muhimu sana baada ya swala anapenda kuacha. Mtume pamoja na utume wake, wallahi Allah amesema ukweli kabisa alipomsifu akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe rahma kwa walimwengu mzima. Na akamsifu tena akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako Muhammad uko kileleni kabisa mwa tabia iliyo njema. Anataka kumkosoa ile sahaba kwamba bwana we, mbona nyiradi zako zina mapungufu na uradi fulani unasahau. Akaona pamoja na utume wake akimpa live, manake siku hizi kule kwetu tunasema live bila ya chenga. Wanakwambia nimemchana live mimi. Dini sio kuchanana Sheikh, utachanwa wewe motoni, shauri yako. Dini kupeana maneno mazuri. Firaun alisema nini? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul. Aliwaita wa Misri kwenye uwanja kama hivi, kama mimi ndio Mungu mkuu. Hii dhambi dogo sana hiyo, mtu kujiita Mungu mkuu. Dhambi dogo Waislamu. Lakini Allah kamtuma Musa na Harun akasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni amechupa sana mipaka. Haya, akamwambia nini? Nendeni mkamchane live. Kasema hivyo? Hakuna haya kama hiyo kuchana live baba. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni kampeni maneno laini. Subhanallah, anaipewa maneno laini ni nani shekhe wangu? Aliyesema kwamba yeye nani? Hivi kuna dhambi kubwa kuliko kusema mimi ndo Mungu wa juu? Haya, huyo aliyodai yeye Mungu mkuu, Mungu wa juu, Allah anasema kampeni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa.
Mabaluka bi akhika almuslim. Haya, inaambie muislamu mwenzio, mahma akhtaa, vyovyote atakavyokosea, anaweza kufikia kusema mimi Mungu mkuu kama Firauni? Ikiwa Firauni aliyesema mimi Mungu mkuu, manabii wawili wanaambiwa nendeni mkampe maneno laini. Kwa nini usimpe muislamu mwenzio maneno laini ili aongoke, wewe uwe sababu ya yeye kubadilika akaacha makosa yake? Mtume akasema ninamuingiaje Muadh ibn Jabal? Sheikh simama. Akamshika bega hivi. Jamani, mtu kimshika hivi na maana gani? Mapenzi haya eh? Akamwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Inni la uhibbuka. Muadh, sahaba wangu, nataka nikupe siri leo. Wallahi mimi naapa. Anayapa nani? Mtume. Mimi nakupenda sana. Kumbe mtume anatafuta gia kumuingia, ufanyaje? Ya kumuingia mtume wa Mungu huyo mbora kuliko wewe, umfikie hata kucha zake. Haya, baada ya hapo unaingiaje ingiaje? La tada'anna dubura kulli salatin qawla Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kila baada ya sala, pamoja na uradi wote utakaosema, neno hili usilisahau, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka Sheikh, hivi mtu anakuambia wallahi mimi nakupenda, hebu niambie unajisikiaje? Maana pale ule moyo unakuwa baridi, unafurahi, unahisi fahari, sio eh? Alafu pale akikupa la kwake utajisikia vibaya? Kasha kuandaa, kasha kutengeneza. Wewe unamuita mwenzio njoo wewe. Kidevu kama mkeo. Tatizo liko wapi? Mimi nataka huyu afuge ndevu, asinyoe ndevu, ndevu sunna. Sasa mbona wewe umefanya dhambi kubwa kuliko dhambi yake yeye? Maana vile ulivyomuingia ni makosa makubwa zaidi kuliko yeye. Au unakuta mtu akimwona mwenzie na ndevu anambia, "Eh bwana wewe kama beberu." Shekhe, isifike huko. Kwa nini basi nakuwa hivi sio Waislamu? Muingie, mwambie Sheikh, mashallah bwana, khutba yako nimeipenda sana. Allahu akbar, nimepata faida chungu nzima, hata kama ni uongo. Muandae akupokee. Sheikh, lakini ile aya ulisema ni suratul Maun, lakini mimi ninavyokumbuka umeruka ile ni suratu Al-Fil, Alam Tara ile. Ala, jazakallahu khair bwana, nakushukuru sana. Umepata thawabu na mwenzio naye fanya nini? Kagundua kosa lake. Sawa? Ukitoka hapo, jamani leo nakwambia huyu jamaa kachanganya changanya aya, hana kitu, mimi nimekwambia yule hajui chochote. Umepata faida gani sasa? Au unamnasihi, ukitoka hapo unakwenda kujisifia. Nyinyi si mnamuogopa kumuingia yule? Mimi ndo jemedali, mimi kidume, nimemchana live mimi. Sasa nasaha zako ni feki na umepata dhambi, kumbe ulifanya kwa ajili ya ria, hujafanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana ulipomnasihi hukutaka ibaki kuwa baina yako na baina yake. Ndugu zangu, siri ya mafanikio ya Uislamu na Waislamu wa zama hizi, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tupendane, tusameheane pale tunapokoseana na pale ambapo tunafanya vizuri tupongezane. Sheikh, mimi na msemo wangu, Waislamu wa zama hizi, wapenzi wa mipira, baadhi yetu wapenzi wa mipira wametuzidi busara kuliko baadhi yetu. Wapenzi wa mipira sidhani kama watakosekana hapo. Mnaona vijana wengi wengi, Manchester anakuambia mwenyewe si Manchester, shetani mekundu, shetani mweusi, mwekundu, mweupe. Huyu anakuambia mimi Real Madrid, huyu anakuambia mimi namfagilia Messi, mimi namfagilia Ronaldo, mimi namfagilia Ronaldinho, figo, maini, pua, masikio. Wewe fagia fagia tu, fagilia fagilia tu, lakini ujue kiyama kuna kufagiliwa huko, shauri yako. Napenda mpira kuliko hata dini yenyewe. Uko tayari kwenda uwanjani, shekha akatoa shilingi 10,000 akawahi mapema, swala la asiri na adhuhuri anachanganya, utafikiri msafiri. Mechi tu simpite, Azam wamekuja, Yanga wamekuja, nataka niwaone live. Watu wanaswali msikitini, hana habari. Njoo kwa Shekhe Haruna, bana leo Ijumaa tunataka hivi na hivi na vile. Akichangia sana atachangia zile silver 50, 100, 200. Mtihani mkubwa sana Waislamu wa zama hizi. Lazima tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadilisha maisha yetu mpaka sisi tujibadilishe. Sasa wachezaji wa mpira na tabia moja, namaliza sasa. Timu hata ikifungwa 3-0, 10-0, kuna mtu anahama timu yake?
Bana mie ndo basi tena hii timu bana haina lolote, hawa wachovu, tumefungwa 10-0, mimi nakwenda kwenye timu nyingine. Nani kashaikuwa timu yake kufungwa timu yake? Tena utasikia anakuambia, unajua Kiswahili kizuri kinakuja hapo. Unajua mpira wa nini, ligi nini? Soka sio matokeo, asiyekubali kushindwa unajua sio mshindani. Unajua upepo haukuwa kwetu, unajua nyingi. Akosee shekhe sasa, unajua hamna, anachanwa tu. Sasa nani ana hikma kati ya wenye wachezaji wapenzi wa mpira na sie baadhi yetu? Maana sisemi wote, baadhi yetu. Yaani sisi tumekuwa tunasubiri akosee, anachapwa mtu. Akipatia apongezwi. Basi tupongezeni kwa kazi tunazofanya. Mpongeze Sheikh Harun, umri wake mkubwa. Mpongeze Sheikh nani kwa kazi wanayoifanya, mpongeze maduati, pongezeni shule zenu, madrasa zenu, misikiti yenu. Hampongezi, mnasubiri atereze umchape. Wewe huoni mazuri, unaona mabaya tu siku zote. Waislamu, naomba tunyanyue mikono miwili juu. Mkono wako wa kulia mshike mwenzio, mkono wako wa kushoto mshike mwenzio. Si mmekaa pamoja pamoja? Mi namshika Sheikh hapa. Da, sasa yeye atanishikia nani? Ngoja nimshike Sheikh hapa. Jamani, tumeshikana hapa, si ndio? Tumefanyaje? Kwa ajili ya nani? Ya Allah na mtume wake. Sisi ni kitu, sisi ni ndugu tu, dini yetu ni Mungu wetu ni mtume wetu ni kitabu chetu ni kibla chetu ni. Tushikamane kama tulivyoshikamana kama mwili mmoja. Mimi nasema mkono kwa mkono, nyinyi semeni hadi peponi. Mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira.
Naam, Waislamu tunamshukuru Sheikh Kishki. Tunaomba tusubirie kidogo tumalizie. Hapa kuna neno kutoka katibu wake, tunamuomba katibu Masawe.
Kishki TV, nuru ya dini yako.